Kesho Young Africans watashuka dimbani kuvaana dhidi ya Marumo Gallants katika mchezo wa nusu fainali wa kombe la shirikisho barani Afrika ambao utachezwa kule nchini Afrika ya Kusini. Sasa jana usiku Young Africans waliendelea na programu yao ya mazoezi ikiwa ni section 2, section 1 ikiwa ikifanya mchana asubuhi na section 2 ikiwa ikifanyika usiku. Yanga wamefanya mazoezi usiku wa saa 3 kwa saa 2 wakijiandaa kwa ajili ya mchezo. Kama unavyofahamu, hali ya hewa ya South Africa imekuwa ni hali ya hewa ya baridi na hali ya hewa ambayo imekuwa mara nyingi haitabiriki namna gani ambavyo ilivyo, lakini asilimia kubwa hali ya hewa ya South Africa ni hali ya hewa ya baridi. Sasa kumekuwa na maswali mengi kuhusiana na Young Africans kufanywa figisu, Young Africans kufanywa hivi, kufanywa vile, kufanywa vile. Hatujasikia chochote Young Africans wakikilalamikia kuhusu kufanyiwa figisu na timu ya Marumo Gallants. Licha ya Yanga walipofika airport walipokelewa na baadhi ya mashabiki wakiwemo wa Simba na wakivaa jezi lakini wakiwa wamebeba mabango ya Simba. Hiyo ni kawaida katika timu zetu Simba na Yanga, lakini nje ya hapo hatujasikia Yanga kilalamika kama ilivyotokea dhidi ya Rivers kule nchini Nigeria, kwa maana labda kupewa gari bovu au kwa airport ama kukaa nje ya mji. Hii kwa Yanga Afrika Kusini hatujasikia hilo kitu. Inaonekana kama Yanga wamepokelewa vizuri, wamefika South Africa kwenye hali nzuri, na pia tuliona rais wao akifanya mahojiano kwenye moja ya television kubwa pale Johannesburg. Hii yote kuonesha kwamba Young Africans wamefika salama salmini katika nchi ya Afrika ya Kusini kwa ajili ya mchezo huu. Umuhimu wa huu mchezo, Young Africans wanahitaji kuingia fainali na huku Marumo wakiwa pia wanahitaji kuingia fainali, licha ya kuwa mchezo wao wa mwisho Yanga alishinda goli 2-0, kitu ambacho kinawapa uhakika wa Yanga kuwa na asilimia kubwa ya kusonga mbele, lakini shughuli haijaisha. Lolote linaweza kutokea. Huu ni mpira wa miguu. Zipo timu ambazo zilishinda kwao goli 2 zikafungwa goli 3. Kuna timu zilishinda goli 4 zikafungwa goli 5. Kuna timu zilishinda goli 5 zikafungwa goli 6. Kwa hiyo kwenye mpira hivi vitu vyote vinatokea. Unaweza ukatangulia kushinda goli nyingi, lakini pia baadaye mpinzani wako akafanya comeback, mambo yakabadilika. Kwa hiyo Yanga wanatakiwa kuwa na tahadhari kubwa sana kwenye mchezo huo. Wanatakiwa kucheza kana kwamba wanatakiwa kujilinda zaidi kuliko kushambulia, kwa sababu ikitokea wameruhusu magoli shughuli itakuwa pevu kweli kweli, kazi itakuwa mpya, yani mambo yatakuwa magumu kwa upande wao. Lakini kama watacheza kwa kujilinda na kujituma zaidi na disiplini ya hali ya juu, itawapelekea Young Africans kuweza kushinda huu mchezo, kwa sababu Marumo tumeona namna ambavyo wanavyocheza, lakini timu ambayo imekuwa ikiacha nafasi ikabi man to man, na Yanga wameonekana ni wazuri sana sasa hivi kutumia kwa counter attack. Uliona wakiwafunga Rivers kwa counter attack, umeona wakiwafunga Mazembe kwa counter attack, Yanga wamemfunga Monastir counter attack, pia wamemfunga huyu huyu Marumo Gallants kwa counter attack. Kwa hiyo wanatakiwa kuwa na discipline kubwa sana na nidhamu kubwa sana Marumo wakati wanawashambulia Yanga, na Yanga wanatakiwa kuwa na discipline kubwa sana kwenye kujilinda ili wasifanye makosa, kwa sababu wao wana tayari msingi kwenye mikono yao, kwa maana tayari wana kitu cha kushikilia, huku wao Marumo wakiwa hawana chochote zaidi ya kuhakikisha kwamba wanapata matokeo katika mchezo huo. Kwa hiyo hali ya kikosi mpaka sasa hatujasikia kwamba Yanga labda kuna mchezaji anaumwa ama kuna nini na nini, lakini hali ya kikosi inaonekana iko vizuri, wachezaji wote wako sawa, wachezaji wote wapo kwenye hali nzuri, kila mchezaji anaonekana ana morali na ana hamu ya kucheza mchezo kwa sababu ni moja sehemu ya historia kwa upande wao. Tusubiri tuone nini ambacho kitaenda kutokea katika mchezo huu ambao utachezwa pale jijini Johannesburg, ambapo Yanga watavana dhidi ya Marumo Gallants katika mchezo wa nusu fainali.